Kwingineko, familia zaidi ya 200 zimeathirika eneo la Mororo katika mpaka wa kaunti ya Tana River na ile ya Garissa baada ya mto Tana kuvunja kingo zake kutokana na mvua inayonyesha maeneo mbalimbali nchini. Maboma zaidi ya 50, shule moja na kanisa moja ni baadhi ya maeneo ambayo yameathirika kabisa, huku maboma mengine zaidi ya 150 yakihofiwa kuathirika. Wakazi wanaendelea kuishi kwa hofu kaunti hiyo, huku shirika la Msalaba Mwekundu likiendelea kuwapa msaada tofauti.
Hapa kila kukinyesha mvua, maji kidogo tu hata yanatujalia kwa nyumba. Ni kama hivi mnaona, maji yamejaa mpaka ndani ya nyumba. Hata sisi tumefanya kutoa vitu nje, vitu ziko nje. Kila mwaka, kila maji ikijaa, tunakuwa na matatizo ya kila siku.
Saa hii watu wameathirika kabisa, wengine tumeacha Bula Baraka wakiwa wanajenga jenga. Hata hii mvua mnaona inaonyesha saa hii kule, saa hii wanaathirika sana, na wale wako hapa saa hii manyumba zao zimevunjika, tumeziona saa hii wanaanza kuondoka. Na hii sehemu saa hii tumesimama ni sehemu ambayo inaingiza maji katika Mororo, ambayo ni sehemu ya hatata. Ilikuwa tumepanga ya kwamba hii area iwekwe gabions, serikali yetu isaidie iweke gabions. Ikiwa imewekwa gabions na kwa hiyo Mororo haiwezi kuingia maji ili watu wapate kuathirika. Kwa hivyo tunaomba serikali waanze kutusaidia.